Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali asubuhi ya leo kutafakari ukuu wake na fadhili zake katikati ya sala hizi za asubuhi. Nami nikukaribishe mpendwa katika Kristo ambaye unatufuatilia katika chaneli hii ya St. Alban Online. Mungu akubariki sana, na tunaendelea katika vipindi hivi vya sala ya asubuhi, na leo Jumatatu ya leo mnenaji wako ni mimi Katekista Shadrack Mathias kutoka hapa Kanisa Kuu Mtakatifu Albano. Tutashirikiana neno la Mungu na maombi kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo Bwana inapendeza machoni pako. Ni wewe uliyetujalia na kututunza na kutulinda hata kufika majira na masaa haya, ni kwa neema yako. Asante kwa ajili ya ukuu wako na fadhili zako nyingi ambazo Bwana unazifunua na kudhihirisha katikati ya maisha yetu. Tunakuomba Mungu wa neema, utujalie neema yako katikati ya tafakari ya neno lako, katikati ya kujifunza Bwana ujumbe wako utokao kwako mbinguni, na hata tunapoenda kwenye maombi Bwana uwe pamoja nasi kwa sifa na utukufu wa jina lako. Amen. Mpendwa katika Bwana, Jumatatu ya leo ama kwa wiki nzima hii ya leo, natamani tujifunze habari ya hasara za kuachwa na Mungu. Hasara za kuachwa na Mungu. Na neno letu linatoka kwenye kile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 ile aya ya 15. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 ile aya ya 15. Tutajifunza hasara za kuachwa na Mungu. Anasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu na aliye mfalme katikati ya kiti cha kuongoza wana wa Israeli anaitwa Sauli, anayasema maneno haya huku akimwambia Samueli aliyekuwa nabii wa Mungu. Nimesema tunajifunza habari ya hasara za kuachwa na Mungu. Katika maisha tunayoishi sisi wanadamu, tunaishi kwa kumtegemea Mungu, lakini Mungu naye anakuwa pamoja nasi endapo sisi tuko pamoja naye. Na kuna mambo ambayo tukiyafanya sisi kama wanadamu yanapelekea Mungu atuache. Na mojawapo ya jambo hilo ni kutokutii sauti ya Mungu. Kutokutii sauti ya Mungu. Na kutokutii sauti ya Mungu kuna kujaje? Ni kule kutofanya mapenzi ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Tunapokiuka masharti yake na kutokutii yale yatupasayo kuyafanya, maana yake Mungu anatuacha. Na ndio maana kwenye Isaya sura ya kwanza ile aya ya 19 anasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkiasi mtaangamia. Mkikataa na kuasi mtaangamizwa. Kwa nini? Kwamba unapokubali na kutii Mungu anavyotaka, maana yake atakuwa pamoja na wewe. Lakini ukikataa na kuasi, maana yake Mungu kwanza anakuacha na maangamizi yanakuja katikati ya maisha yako. Sasa hapa tumesoma habari za mtu huyu anayeitwa Sauli, ambaye Sauli alikuwa ni mfalme katika mji ama mbele ya watu ya wana wa Israeli. Na anapokuwa mfalme, unaposoma tangu anapokuwa mfalme alipata neema machoni pa Mungu, Mungu akawa anamsikiliza, Mungu anamjibu, na hata kunapotokea vita, kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, Mungu anazidi kumpigania na kumshindia katika vita kadha wa kadha, kwa sababu na namna alivyokuwa karibu na Mungu. Lakini siku ambayo alipewa amri na Mungu na akawa amri hiyo hakuitii, ya kuwaua Waamaleki hakuitii, ndipo sasa Mungu ghadhabu yake ikainuka kwa Sauli na Mungu akamwacha.
Mungu akamwacha Sauli. Na hapa natamani tuone sasa mambo kadhaa ambayo yanapelekea unapoachwa na Mungu, hasara za kuachwa na Mungu. Leo tutaangalia jambo moja. Anasema Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Anasema Mungu ameniacha, na kwa sababu ameniacha hanijibu tena. Jambo la kwanza anasema Mungu hanijibu tena. Huyu Sauli alizoea kwamba kunapoinuka vita sasa anaenda kwa Mungu kumuuliza nifanyeje. Kunapotokea vita anaenda kwa manabii wa Mungu, na anapouliza jambo wale manabii wanamjibu kwamba fanya hivi, fanya hivi. Kuna nyakati Sauli anawasiliana na Mungu kupitia maono. Kuna wakati Sauli anawasiliana na Mungu kupitia ndoto. Sasa baada ya Mungu kumwacha kwa kutoitii sauti ya Mungu, hapa analalamika kwa sababu vita vimeinuka kwa Sauli. Vinapoinuka vita, Wafilisti wanainuka kuleta vita kwa wana wa Israeli. Na kumbuka ya kwamba Sauli ndiye kiongozi ambaye anategemewa, ndiye kiongozi ambaye anaangaliwa kwamba watashindaje ile vita. Kwa kawaida alivyozoea kwamba kwenda kuulizwa na Mungu, anaenda mbele za Mungu, anamuuliza Mungu nifanyaje? Mungu anakaa kimya kwa sababu amemwacha. Kwa hiyo anapoona Mungu amekaa kimya, anaona nilivyo sasa sio kama nilivyokuwa mwanzo. Mungu mwanzo alikuwa ananijibu kama kawaida, lakini sasa Mungu hanijibu. Kwa hiyo sioni jambo lolote na matokeo yote katika hii vita. Anamfuata mtumishi wa Mungu na nabii Samuel wa nyakati hizo na kumwambia kwamba nimekujia wewe kwa sababu vita vimeinuka, Wafilisti wamenijia, na mimi ndiye kiongozi ambayo taifa linanitazama, na hapa nilipo Mungu hanijibu tena, sio kwa manabii, sio kwa ndoto, sio kwa maono. Mungu amekaa kimya. Mpendwa katika Bwana, hasara ya kwanza, Mungu akikuacha lazima akae kimya, asikujibu jambo lolote. Lazima akae kimya asikujibu, kwa sababu umekataa na kuasi na kutoitii sauti yake, hakujibu tena. Kwa lugha nyepesi hapa sasa lazima ujue nyakati za kuachwa na Bwana, kwamba hapa nimeachwa na Bwana. Moyoni mwako lazima ujue hapa nilipo, kwa matokeo na maombi ninavyoomba, hapa Mungu ameniacha, hanijibu tena. Kwa namna gani? Kuna nyakati zinafika wewe kama mtumishi wa Mungu, kama Mkristo, unapoingia kwenye maombi, kuna nguvu unaiona kabisa kwamba hata hivi ninavyoomba maombi yangu yanapokelewa na Mungu. Hata hivi ninavyoomba kuna mguso unauona kabisa kwamba kwa maombi haya Mungu ananijibu, kwa sababu ninaomba kwa hisia. Na wakati mwingine unaomba hapo hapo na unajibiwa hapo hapo, na wakati mwingine unaomba hata miezi haipiti, Mungu anakujibu. Lakini kuna nyakati unaona kabisa hapa nimemkosea Mungu, na ninapomkosea Mungu, Mungu amekaa kimya, hanijibu. Kwamba namna ambavyo ulizoea Mungu akujibu sivyo vilivyo sasa. Hakika hapo Mungu amekuacha. Kwa hiyo maombi yako utakuwa unaomba maombi mengi yasiyokuwa na majibu, utakuwa unapaza sauti nyingi pasipokuwa na majibu. Kwa nini? Kuna jambo umelifanya ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu amekuacha, hakujibu tena. Hasara ya kwanza ya kuachwa na Mungu ni kuto kujibiwa maombi yako. Nini natamani nikwambie? Kuna nyakati nyingine unaweza ukaomba maombi mengi ukajua kwamba adui amekufunga, kumbe ni kwa sababu Mungu amekuacha. Na hajakuacha kwa makusudi, ni kwa sababu kuna jambo unaliishi ambalo hilo jambo sio mapenzi yake Mungu, hilo jambo sio makusudi yake Mungu, na umelifanya katika hali ya mazoea, na wakati mwingine inawezekana umelifanya pasipo kujua. Lazima umwambie Mungu, ni nini kinachonifanya mpaka maombi yangu huyajibu? Ni nini kinachopelekea mpaka maombi yangu hayajibiwi? Ili kama ni kwa sababu ya kosa ulilolifanya, kwa sababu sisi ni wanadamu, umwambie Mungu, ninajikuja mbele zako nikiomba rehema na msamaha, ili unisamehe ukapate kunijibu. Na ninakwambia ya kwamba Ukitambua kosa ambalo hilo unajua hakika hili limefunga maisha yangu, limekuwa ni tanzi, limekuwa ni mtego, limekuwa ni mwiba wa mimi kuto kujibiwa, la Mungu kukaa kimya. Ukitambua lile kosa lako, na kwambia ya kwamba unapoingia kwenye maombi ya kumuomba Mungu habari ya msamaha, habari ya toba na rehema, hata hayo maombi unayoyaomba kwa muda mrefu, Mungu lazima ayajibu. Mungu lazima ayajibu. Kinachopelekea Sauli asijibiwe ni kwa sababu Bwana amemwacha. Anasema hanijibu tena. Mungu akikuacha, hasara ya kwanza, hakujibu tena. Mungu akujalie asubuhi ya leo, ili wewe unayesikiliza ujumbe huu, kama umekuwa unaomba maombi mengi kwa muda mrefu, lakini Mungu amekaa kimya, Mungu amefunga masikio, sikia nikwambie, huyu Mungu wetu sio kiziwi hata asisikie. Ukiona amekaa kimya, tambua kuna jambo, kuna uzito umepelekea mpaka amekaa kimya. Mwambie Mungu akusaidie, ili hilo jambo ambalo limepelekea Mungu akuache, Mungu akurejeshe kwenye nafasi yako ili ukapate kujibiwa maombi yako. Na tunapoenda kwenye maombi haya ya kuomba rehema na toba mbele za Mungu, ili Mungu apate kutujibu maombi yetu, nawe tumia nafasi hii kuomba ukiwa chumbani kwako, kuomba ukiwa kazini kwako, kuomba kimoyomoyo, hata ukiwa ndani ya gari unasafiri, uko safarini. Mwambie Mungu, ninajua hakika ya kwamba ninaomba maombi mengi mbele zako, lakini katika maombi yangu ninayoomba bado sioni mwanga wowote, pamekaa kimya. Mwambie Baba, kama ni makosa na udhaifu wangu wa kibinadamu niliyofanya mbele zako, ninaomba unisaidie ili ukanijibu katikati ya sala zangu. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, unayestahili na kuhimidiwa, wewe niko ambaye niko, tunalihimidi jina lako na kulitukuza kwa sababu mapenzi yako yanatimizwa kile inapoitwa leo. Asante Bwana kwa sababu ya asubuhi hii ambayo Mungu, sisi wanadamu na sisi watumishi wako tunategemea sana nafasi yako kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi pasipo wewe hatuwezi neno lolote, hatuwezi kufanya jambo lolote. Na ndio maana hata Sauli ulipomwacha alianza kuona ya kwamba hakika hapa nimeachwa, hakika hapa Mungu hayuko pamoja na mimi, kwa sababu aliona hasara ya kwanza, hajibiwi maombi yake. Mungu umekaa kimya, na sisi wateule wako Bwana tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Ni kweli tuna maombi yetu mengi ambayo yamejaza mioyo yetu, na mengine Bwana tumeyaleta mbele zako, lakini Bwana tazama, wakati mwingine tunaomba kwa muda mrefu tunaona hatujibiwi, na wakati mwingine tunaweza tukasema ya kwamba adui amezuia maombi yetu, adui amefunga maombi yetu, adui ametufunga. Lakini kumbe wakati mwingine ni kwa sababu tumeshindwa kuitii sauti yako, tumeshindwa kutii amri zako, tumeshindwa kufanya yale yatupasayo kuyatenda, na ndio maana Mungu umetuacha, hautujibu tena. Asubuhi ya leo Bwana tumejifunza neno lako, tumejifunza ujumbe huu Bwana. Tunaomba uturudie watoto wako, tunaomba uturudi, tunaomba uturudi, kwa sababu neno lako linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Nasi Mungu tunautafuta uso wako tukijua ya kwamba upo karibu sana, upo karibu sana. Na kupitia neno hili Bwana tunaomba uturehemu na kutusamehe, ili Bwana utujibu maombi yetu yale ambayo tumeyaomba kwa muda mrefu lakini yamekosa majibu. Bwana tunaomba utusaidie, msaidie huyu baba ambaye anahitaji msaada wa kujibiwa maombi yake, msaidie huyu mama ambaye anahitaji msaada wa kujibiwa maombi yake, msaidie huyu dada, msaidie huyu kaka ambaye anatamani kujibiwa maombi yake, lakini Bwana imekuwa ni kimya. Ikiwa ni udhaifu wa kibinadamu, Bwana kwako wewe kuna msamaha mwingi ili wewe uogopwe. Kwako wewe kuna msamaha mwingi ili wewe uogopwe. Katika msamaha huo, ewe Bwana, tunakuomba na kukusihi ututazame na sisi watumishi wako, ututazame na sisi wajoli wako, ututazame na sisi wapendwa wako, ukatusamehe na kutusafisha, ili maombi yetu na sala zetu zipate kibali mbele ya macho yako, katika sifa na utukufu wa jina lako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana.